Jambo letu limefana, tumevaa mashati, tumependeza, sawa? Kila mtu amefurahi.
Lakini Azam FC pia na wao ukizungumza nao wanakuambia wanazitaka alama tatu kama ambavyo walichukua kwenye duru la kwanza.
Hakuna timu ambayo imewahi kuifunga Young Africans mara mbili home and away. Hakuna hiyo timu. Sasa kama ulipata matokeo aidha kwa kubahatisha, aidha kwa uchovu wetu, aidha kwa sisi wenyewe kuwa hatuna fitness, sasa tunarudi kufanya kisasi, tunarudi kulipa kisasi. Timu zote ambazo zilibahatika kupata walau alama, sawa, kwetu, sasa tunaenda kuzichukua alama zetu. Niwaambie wana Yanga, yani yoyote anaweka Azam.
Na sio kwamba na wao wanataka historia, yani waandike kwamba walimfunga Yanga nje ndani.
Sasa umeshindwa kufanya historia jana, unapigwa rafiki yangu na watoto wadogo. Leo hii unataka kutengeneza historia kwa Young Africans ambayo ina uchungu, ina hasira na wewe kumchafulia. Ina hasira, utaweza kupata matokeo? Usingeweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaambia tu. Sawa. Azam, naomba mjipange vizuri. Tunakuja. Sawa, mtachagua nyinyi kitanda. Chamazi, Taifa, sisi hatuchagui pa kumchapia mtu. Sawa? Sisi kokote tunachapa, kokote tunatoa dozi mpaka mtakapoturudishia mali yetu.
Na kwa namna ambavyo Yanga imecheza, ukiacha man of the match Pacome Zouzoua, lakini pia akifunga goli ambayo inaipa Young Africans pointi 3. Umeutazama vipi mchezo huu?
Kila siku nazidi kuiona Yanga ikiwa inacheza vizuri sana, kwa sababu sasa hivi tunacheza na tunacheza mfumo ambao tunajaribu kuwa hatari sana, sawa, kutengeneza nafasi nyingi. Umeshuhudia leo tumetengeneza nafasi nyingi sana, yani nafasi za kutosha, lakini goalkeeper wao alikuwa vizuri na hata Coastal Union walitokea kutuheshimu Young Africans. Kwa hiyo niwapongeze pia Coastal Union kwa sababu walitokea kuiheshimu Young Africans na walijua kabisa kwamba Young Africans ni timu kubwa, ni timu yenye wachezaji wazuri, lazima tucheze nao kwa nidhamu, na ndio maana walifanikiwa kuweza kuzuia baadhi ya mashambulizi na pia kipa wao aliweza ku save vitu vingi, lakini mkubwa na ni mkubwa, tumeona mchezaji mkubwa ameamua mechi, ameweza kuwa man of the match. Pacome Zouzoua, jamani, hakuna mchezaji wa kumlinganisha na Pacome katika ardhi ya Tanzania. Sawa?
Yaani kwa kifupi Mashati Day imefana.
Mashati bei imefana. Pacome anachukua mara 4 mfululizo. Mchezaji bora man of the match, na leo mnamuona amekabidhiwa mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo leo ni siku ya nini, ya mashati ambayo tunamuenzi pia tunamkumbuka hayati wetu Sheikh Abeid Amani Karume ambaye ni mlezi mkubwa Young Africans, tunamkumbuka. Kwa hiyo kuvaa mashati pia ni kumkumbuka mlezi wetu namba 1, ndio alitujengea nini yetu, jengo letu. Kwa hiyo tunaienzi, lakini pia tunaienzi hii siku kwa sababu imekuwa siku ambayo Pacome anachukua mchezaji bora wa mwezi pia. Si umeelewa? Kwa hiyo ni siku imejaa matukio mengi, ndio maana tumeivalia mashati, tumeivalia kiheshima. Wewe kama unahisi tumekuvalia shati, basi anayejihisi linamhusu.
Unawaambia nini benchi la ufundi kuelekea mechi ya
Mimi naambia benchi la ufundi kwamba Yanga tuna kikosi kipana, tunaomba wazidi kupanga wachezaji wetu vizuri, kufanya training vizuri, na sisi tupo nyuma yao, tunaamini kila wanachokifanya ni kizuri na kina maslahi mazuri ya timu yetu. Kwa hiyo tunaamini benchi letu la ufundi, mechi ya Azam tusi nini sana, ni mechi ambayo Yanga tunaenda kutulipa kisasi. Hakuna kitakachobadilika, hakuna kitu Azam wanaweza kufanya mbele ya Young Africans. Ipo inajulikana, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ipo kwenye mikono yetu.
kwenda kucheza kwenye uwanja ambao mliukataa?
Ule uwanja tumeukataa kwa sababu uligeuka kilinge baada ya